Naitwa Altemi Antidius, nipo hapa katika Mamlaka ya Kudhibiti Mbolea Tanzania, ambapo maadhimisho ya Siku ya Mbolea Duniani yatafanyika mkoani Tabora kuanzia Oktoba 11 mpaka 13, na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe atakuwepo. Na hapa tupo na mkurugenzi wa huduma za udhibiti Happiness Mbere, tumsikilize kile alichoongea na waandishi wa habari.
Lengo la maadhimisho ya Siku ya Mbolea Duniani ni kupanua wigo zaidi wa kuelezea masuala mbalimbali katika tasnia ya mbolea, hii ikiwemo ni mafanikio ya tasnia ya mbolea nchini na kutoka kwa wadau wa mbolea hususan wakulima na wafanyabiashara wa mbolea. Kauli mbiu hii inaendana na jukumu kubwa la TFRA ambayo ni kusimamia ubora wa mbolea ili wakulima wapate mbolea bora na kisha kuongeza tija katika uzalishaji. Kwa mujibu wa kifungu cha 4(1) cha sheria ya mbolea ya namba 9 ya 2009, majukumu ya taasisi ni kama yafuatayo. Ya kwanza ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea nchini, lakini pia kudhibiti uzalishaji, uingizaji na biashara ya mbolea nchini. Halikadhalika, kutoa ushauri kwa wataalamu wa serikali na taasisi nyingine za umma na zisizokuwa za umma kwa masuala ya usio sera za usimamizi na udhibiti wa mbolea wa biashara ya mbolea. Ndugu waandishi wa habari, tangu mwaka 2016 2017 hadi Septemba 2023, jumla ya mbolea na visaidizi vya mbolea vilivyosajiliwa ni 470, na hivyo kuongezeka kwa mbolea zilizohakikiwa na kufaa kwake katika urutubisho wa udongo. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio mengine katika tasnia ya mbolea ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya viwanda vya kuzalisha mbolea hapa nchini. Kabla ya mwaka 2016, Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda 4 tu na hapakuwa na kiwanda hata kimoja cha visaidizi vya mbolea, yani fertilizer supplements. Kutokana na uhamasishaji uliofanyika na unaoendelea pamoja na utashi wa kisiasa na serikali, Tanzania ina jumla ya viwanda 18 kwa sasa ambavyo huzalisha aina mbalimbali za mbolea. Kati ya viwanda 18, viwanda vitatu vinatengeneza visaidizi vya mbolea, yani fertilizer supplements. Hizi ni chokaa pamoja na gypsum vilivyoko mikoa ya Dodoma na Tanga. Viwanda 15 vinatengeneza mbolea za punje na maji. Kati ya viwanda hivi 10 vinatengeneza mbolea za maji vilivyoko mkoa wa Arusha, 6 Kilimanjaro, 3 mkoa wa Pwani na 5 vinatengeneza mbolea za punje vilivyoko mkoa wa Manyara.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ruzuku taifa, Luis Kasela, amesema wananchi wao wanatoa taarifa zenye usahihi.
Lengo letu ni kusajili wakulima milioni 7 itapofika mwaka 2025. Na kwa kuangalia katika mikoa hiyo ambao wanaongoza kwa usajili ni Lindi, pamoja matumizi yake ni madogo, lakini Lindi anaongoza, ana watu milioni 3 laki saba, amini 371,000 katika usajili. Patiwa na Ruvuma ni 343,011, na wa mwisho kabisa ni Dar es Salaam ana watu 5,470. Hiyo ni kutokana na jiografia ya Dar es Salaam, watu Lindi. Sasa tumejipangaje? Kwanza kabisa tumeshaanza usajili wa wakulima wapya tukia tarehe 1 mwezi wa 7, zoezi linaendelea. Katika usambazaji tumejipangaje? Mwaka jana tunakiri ni kweli tulikuwa tuna changamoto, na kama tunavyosema Roma haikujengwa siku moja. Tunategemea tutaendelea kuijenga mpaka pale tutapofika. Sasa kwa mwaka huu tumejipangaje? Tumekaa na vyama vya ushirika, tuna believe vipo nchi nzima. Kwa hiyo tumekaa navyo, tumevipa mafunzo na tumevisajili kama mawakala. Na hadi leo tuko tumesajili vyama vya msingi 165. Nadhani mnafahamu vyama vya msingi. Vyama vya msingi ni vile vikubwa, alafu vina AMCOS chini yake. Unakuta kwa mfano ni wasipia wakulima waende wakatoe taarifa ambazo ni sahihi, waepuke udanganyifu. Kwa tumeona na wengi ambao tuliwakamata mwaka jana wako kwenye vyombo vya sheria, na mwaka huu tutakuwa wakali zaidi. Lakini vile vile na wafanyabiashara tunawasihi, safari hatutasita kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kufuta leseni ya mfanyabiashara yoyote ambaye atafanya udanganyifu.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Altemi Antidius, Kipepeo Digital TV.